Global Exclusive.
Tunaona siku hizi ibada zinaonyeshwa kwenye matelevision, tunaona makanisani utakuta mtu amepandisha, sisi ambao tunahisi tunajua ni majini, wengine wanasema ndo mapepo yenyewe. Ikitokea hali kama hiyo, mtumishi huwa unafanya nini kwa muumini wako?
Kwanza mimi naweza nikasema nashangaa sana watumishi wanapo pepo linapolipuka, mtumishi anaenda kuweka maiki kwa pepo. Yaani sisi tumsikilize maelekezo ya shetani? Nashangaa sana, sijui hiki wanakifanya kwa nini. Sisi haturuhusu kuweka maiki kwa pepo, tumsikilize pepo. Biblia inasema shetani ni baba wa uongo. Kwa hiyo majini yenyewe ni maongo, mapepo yenyewe ni maongo. Unaenda kuweka maiki, linakwambia nimekaa kichwani, kumbe liko kiunoni. Umeona? Linakudanganya. Na mtumishi anasema, au anasema makanisa yote nimezunguka, sijawahi kunani hivi, wewe umenionaje, umenionaje? Mtumishi anainuka kichwa. Umesemaje? Makanisa yote. Wewe unaonaje? Makanisa yote umezunguka. Anacheka mtumishi anacheka. Inakuwa kama matamasha.
Kumbe hii unaionaga mtumishi,
Naiona na ni kitu ambacho watu na wenyewe najua watatazama hii clip, watu wanasali hapa. Hatuwezi kuweka maiki kwenye pepo hata siku moja, siwezi fanya hiko kitu.
na mapepo huwa yanatokea.
Yanatoka analipuka, anapiga kelele, lakini kamwe hawezi kukuta mtendakazi au mtu yote hapa kaeka maiki au mimi nikamwekea maiki pepo. Likipiga kelele na linyamazisha, toka, funga kinywa, ondoka. Yesu mwenyewe alikuwa akiwakemea, anawaambia funga kinywa, toka. Walikuwa wanapiga kelele hivi hivi, wanapiga kelele Watu wengine wanataka kufanya vile ili waonekane na nguvu ya Mungu, ili watu wakipita huko wasikie. Ndio maana kuweka maiki, kwani hii tunaweka maiki kwa sababu gani? Ili ile sauti iliyopo isafiri masafa marefu, sio? Kwa hiyo mtu akiweka vile anazumuni kwamba watu waone ndio kuna nguvu ya Mungu. Lakini sisi tunaacha, kama mtu atasikia atasikia. Hatuonyeshi nguvu za Mungu kwa pepo kulipuka. Hiyo ni level ndogo sana. Kwanza ni level ndogo sana kiroho. Kutoa pepo ni level ndogo sana. Mtu yote anatoa pepo kwa sababu pepo halitoki kwa nguvu yako, pepo linatoka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Mkristo yote anaweza kutoa pepo.
Watu wanasema samaki mmoja akioza wote wanaoza. Unafanyaje kuonekana kwamba wewe sio samaki kati ya wale ambao wameoza?
Mafundisho yangu mimi nawafundisha watu kuishi kwenye neno la Mungu basi. Mimi ni nabii, naweza kuona, naweza nikatabiri. Vitu vingi sana nimetabiri, lakini sikuwahi kutoka, sitokagi kwenye media mimi. Kwanza kusema hivi nimemtabiria hivi, lakini ni vingi sana. Watu ambao watakao nitazama watakuwa wanajua, lakini ni vingi vya kutisha ambavyo kuna hili taifa na vitu vingine vya watu maisha binafsi. Lakini ninachotaka nikwambie, mimi ninawafundisha watu kuishi kwenye neno. Na kuishi kwenye neno ndio kuna muujiza, ndio kuna uponyaji, ndio kuna kila kitu. Ngoja nikwambie, sisi tuko kwenye renki za kiroho, mapepo yako chini yetu, malaika yako chini yetu. Kwa hiyo hivyo sio vitu vya kuonyesha watu kwamba ndio unavijua. Ndio maana nakwambia hata mtoto, mtu yote mchanga aliokoka leo, hata mtu Kristo yote aliokoka, akiliambia pepo toka linatoka. Sasa mimi ni prove vipi kwamba mimi ndo nina nguvu? Basi embu weka mic hapo. Kwa hiyo umekaa siku ngapi hivi na hivi. Sasa njia pekee ya kuepuka na hiki na mimi nisionekane kama unavyosema kama samaki mmoja akioza wote wanaoza, basi mimi kuanzia mafundisho, kuonana na mimi, mafundisho, kitu chochote kile kiko tofauti.
Tumeona baadhi ya watoaji huduma kwenye makanisa, kwa maana ya wale ambao wanaimba nyimbo za kiroho, wanapopewa mialiko kwenye baadhi ya makanisa, baadhi yao wanasema wanatangaza dau, na kama dau likiwa dogo hawaji kabisa kutoa huduma. Labda hii mtumishi wa Mungu unaizungumziaje?
Hiyo haijakaa vizuri kama mtu atakuwa anaweka dau, labda mimi sidi labda mtoe milioni 1, milioni 2, hiyo sio nzuri. Lakini kama kanisa lile likataka limbariki huyo mwimbaji baada ya kumaliza kufanya ile kazi, wakasema labda tuna hiki kiasi cha kubariki, wakampa, si vibaya, ila mbaya akiweka dau. Na hii imetokea mara nyingi. Mimi hata kuna kipindi ilishanitokea, kuna mwimbaji mmoja nilikuwa namhitaji aje aimbe, akanambia dau kubwa, na hilo dau kipindi hiko nilikuwa sina, na alikuwa anasema hawezi kuja paka nimtangulizie kwanza hela nusu ya ile hela.
Kwa maana ya advance.
Advance, lazima nimtumie advance, alafu sasa yeye ndo aje. Na alikuwa anakuja peke yake, aje na chombo chochote, vyombo kila kitu vipo. Yeye anakuja peke yake, lakini akasema dau kubwa kwa kweli, ilikuwa kubwa sana. Sasa nikafikiri ile dau lote ili kwa kuja kuimba tu iko na kuimba kwake hata nusu saa iwezi nani lisali moja alifiki. Nikasema hapana. Kwa hiyo hili hali inatokea sana watu waimbaji kufanya hivyo. Nafikiri ni kwa sababu ya fikra tu mtu au uzembe wa kufikiri au kumwekea Mungu njia kwamba Mungu anatupa hela kupitia mpaka tuende kupewa hela kule.
Lakini Mungu ana uwezo wa kukuletea hela hata bila wewe kwenda kuimba. Yaani unaweza ukakaa Mungu akatumia njia tu hela ikupitie, au unaweza kwenda kuimba hata usihitaji hilo dau na watu wakakubariki hela nyingi kuliko hata ungehitaji dau.
Lakini pia kuna vitu vingi vinaendelea. Nilishuhudia na kuona tamasha au mtoko wa Pasaka Mlimani City pale. Diamond Platnumz alikuwepo pale na alisoma Biblia, lakini pia Christina Shusho alikuwepo. Unaozungumziaje ule mtoko?
Ule mtoko kwanza ni kuna watumishi nimewashangaa, na sana nikasema nimeshangaa, kuna watumishi nimewashangaa wamecomment vibaya sana kuhusiana na kile kitu. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Pascal Cassian. Yule mtumishi kwa kweli mimi namshangaa sana. Injili anayohubiri si injili ya namna gani? Injili anayohubiri inanishangaza sana. Huwezi kulaumu wala huwezi kulalamika kwa sababu watu wasipookoka kwa sababu ya kuhubiri, kwa sababu ya kuhubiriwa injili, wako kwa sababu ya upendo watakaouona kwa watu waliokuwa kwa Wakristo. Kwa hiyo njia nyingine waone pendo letu sisi. Sisi ni barua inayosomeka, tena inatakiwa isomeke vema. Kwa hiyo mtoko wa Pasaka sioni kama kuna dhambi kwa sababu walimwabudu Mungu. Umeona? Na walisoma neno la Mungu. Na Biblia sio kuna watu maalum tu wa kusoma hilo neno, kama Muislamu au mtu mwingine dini nyingine imani nyingine anakataza kusoma Biblia. Hakuna mtu anayekataza kusoma Biblia. Biblia haijaandikwa kwa ajili ya mtu mmoja, imeandikwa kwa ajili ya kila mtu. Mtu akisoma na kule kusoma kwake ikawa labda hakubaliani, sisi hatukubaliani imani yake, lakini kasoma neno la Mungu, kasoma maandiko, sioni kama kuna dhambi yote. Na ule mtoka Pasaka sioni kama kuna ubaya wote. Tena naona ilikuwa ni vizuri kweli, kwa sababu hata wale waliokuja siku ile walisikiliza nyimbo pale, walisikiliza Mungu anavyotukuzwa, walisikiliza watu wanavyomwabudu Mungu. Kwa kuna ufalme wa Mungu na kitu, walikaa, walikusanyika kwa ajili ya jambo gani? Walikusanyika kwa ajili ya ufalme wa Mungu, walikusanyika kwa ajili ya mtoko wa Pasaka. Kwa hiyo ule mtoko wa Pasaka injili ilihubiriwa.
Unawazungumziaje watumishi wenzako wale ambao labda unaona kwa kuangalia hawajanyoka, wameweka utashi wa hela mbele zaidi ya huduma ya kiroho?
Mimi naona kuna rungu la Yesu litakuja kuwapiga. Kuna hukumu inakuja mbele. Hii hukumu inaweza wasiione leo kesho, lakini Biblia inasema kazi zote zitapimwa, zitajaribiwa, kazi zote zitapimwa. Kwa hiyo kuna hukumu inakuja. Wanakula hela za wajane, wanakula hela za yatima, kuna hukumu ya Mungu itakuja juu yao. Kwa sababu si Mungu hakututuma tufanye hivyo. Mungu ametutuma tufanye habari njema. Maskini kufunguliwa kwao, wagonjwa kuponywa, akasema toeni bure, mmepewa bure, toeni bure. Sikatai kama mtu yeye ataamua kwenda kutoa hela kule mtumishi. Hiyo haina shida. Yaani mtu kaamua tu nyumbani, mimi siwezi kwenda mikono mitupu, mtumishi wa Mungu akiniambia tampa hii sadaka, au hiyo ni sawa. Lakini mtumishi wa Mungu akiweka dau ili kuonana na nimesikia hata nimetazama hata interview baadhi, naona mtumishi anasema kabisa kuonana na yeye ni hela. Sijui, lakini ninachokijua kiutaratibu sioni kama ni sahihi, na hukumu ya Mungu itakuwa juu yao.
Hapa nimeshika kitabu cha Nabii Joseph Minja, hiki hapa. Kitabu hiki kimeandikwa ndoto na tafsiri zake zipo hapa ndani. Ulitumia muda gani kukiandika kitabu hiki?
Hiki kitabu nimeandika vitabu vingi. Nimeandika vitabu karibu 35. Katika vitabu 35, vitabu vinavyohusiana na ndoto, hiki ni cha kwanza, viko vitatu vinavyohusiana na ndoto. Hiki kitabu nimekiandika mwaka mmoja na miezi kama 6 ndio nimekiandaa hiki. Cha ndoto na tafsiri zake. Kuna ndoto na tafsiri zake cha kwanza ambacho kinazungumzia ndoto na tafsiri zake. Cha pili kinazungumzia namba. Mtu kiota namba 1 kwenye ndoto, namba 2 inamaanisha nini? Kitabu cha tatu kinawakilisha rangi. Kuna mtu anaweza kuota kitu cha rangi nyeupe, rangi nyekundu, kinawakilisha nini? Kwa hiyo hivi vitabu viko vitatu na vinapatikana, mtu anahitaji vinapatikana kwa shilingi 15,000. Kwa hiyo ukihitaji namba ziko hapo, utatupigia, utakipata hiki kitabu. Na hichi nilifanya niandike kwa sababu gani? Nilikuwa tangu zamani Mungu alikuwa anasema na mimi kwa ndoto sana. Na anasema akiwepo kwenu nabii nitasema naye kwa ndoto na maono, lakini na Musa mtumishi wangu utaongea naye waziwazi. Hiki baada ya kuona mimi mwenyewe nimepitia ndoto nyingi ambazo zingine zilikuwa zinanitesa na zikapelekea kupitia maisha niliyopitia. Nikaamua kuandika sasa, kupata ufunuo kuandika ndoto na tafsiri zake, kuwasaidia watu ambao na wao watakuwa wanaota ndoto hawajui tafsiri zao ni nini, hawajui maana hizo ndoto ni nini. Kwa hiyo hiki kitabu kitakusaidia mtu hata wewe mwenyewe binafsi nyumbani ukiota, haina haja kumuuliza mtu. Utakapokuwa unasoma utaongeza maarifa, utajua hii kumbe nikiota hiki kinamaanisha hiki, nikiota hiki kinamaanisha hiki. Kwa hiyo kikubwa ni mtu kupata maarifa tu kwamba ukiota ndoto hii nini kinatokea.
Na nini kilikutokea mpaka ukaamua kuandika kitabu cha ndoto na tafsiri zake?
Zamani niliwahi kuota kichuguu kinatoa hela coin. Zamani nikaja nikapita ile ile njia nikakuta coin kweli zinatoka chini. Sio kwenye ndoto. Nimelala nimeota wakati niko shule ya msingi. Kichuguu. Zamani shule zilikuwa zinawekwa uzio minyaa, ile minyaa ile. Sasa pale kuna ile minyaa usiku nikaota kuna kichuguu kinatoa hela coin nyingi. Sasa nikapita saa 4 wakati tunaenda break, nyumba tulikuwa nakaa karibu na shule. Kweli nikakuta hela zinatoka kwenye kichuguu. Sasa kuanzia hapo nilivyokuwa mtu mzima nikaanza kuona mbona kuna ndoto nilikuwa naota hivi na hivi na hivi. Kwa nini nisiandike ndoto na tafsiri zake ili watu wapate maarifa ambayo mimi kipindi kile sikupata? Hiyo ndo sababu kubwa kuandika ndoto na tafsiri zake.
Kuna mtu kavutiwa na maneno yako, majawabu yako baada ya kupewa maswali na mimi hapa, anatamani afike kwenye kanisa lako. Kanisa lako linaitwaje? Liko sehemu gani?
Kanisa linaitwa Nuru ya Ulimwengu. Kama ukiwa unatokea Ubungo au unatokea sehemu yoyote, ufike kituo kinaitwa Kimarasuka. Ukishafika tu Kimarasuka, ukimuuliza mtu yoyote shule ya Mazameri kwa wapi? Pale pale nyuma shule ya Mazameri kuna kanisa, au muulize kanisa la njia ya zege. Yaani kuna hiyo njia ya zege hiyo hapo. Watu zamani kwa sio hivyo. Kwa hiyo watu wengi mabodaboda wanajua pale kama kanisa lililo karibu na njia ya zege au kanisa jipya, nipeleke kanisa jipya lililopo nyuma ya Mazameri. Kwa hiyo mtu yeyote yule apande usafiri afike sehemu Kimarasuka, akifika Kimarasuka akichukua pikipiki ataelekeza nyuma kanisa, nyuma shule ya Mazameri kuna kanisa jipya, au atauliza pale kwa Prophet Minja, wanajua atamleta.
Na mtu akitaka aje akutane moja kwa moja na we mwenyewe na bila kuuliza kwa mtu yoyote, labda kama utakupendeza unaweza kuweka namba zako za simu hapo.
Yes. Na kila Jumanne huwa naonana na mtu mmoja mmoja kila Jumanne. Kwa hiyo yoyote yule anahitaji ushauri, na Mungu ametupa neema kutafsiri ndoto kulingana na maandiko matakatifu. Kila Jumanne naonana na mtu yoyote na kuonana ni bure. Unachotakiwa ni kutoa taarifa. Mfano kama utakuja unatuma message ili uwekwe kwenye orodha ya watu watakao kuja kuonana, na maombi na maombezi ni bure kama ninavyosema. Namba ni 0717673631. Na pia huyo mtu anaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube anaweza akafuatilia kupitia Prophet Joseph Minja. Prophet Joseph Minja, kule atakutana na mafundisho ya neno la Mungu, shuhuda mbalimbali, unabii mbalimbali kuhusu taifa na mambo mengineyo. Na Instagram natumia Prophet J Minja.
Maneno mazuri ya Prophet umeyasikia hapa Minja akiyazungumza, na yale yanayomkwaza na yanayoakisi uongo na ulaghai kwa baadhi ya watu ambao sio waadilifu, sio wanafuata imani ya kiroho, ila wanataka kujiongezea kipato kwa mujibu wa dini. Basi majawabu yamepatikana. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV na nyuma ya kamera naitwa Ibla Master. Ndio.
Global Exclusive.
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanya kazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali na nyingine nyingi. Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu ukwe pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.